Alafu mtoto afike miaka 12 si rahisi. Juu mama anatamani atoke nje, lakini kuacha huyo mtoto mdogo ni ngumu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu amemchukua, mama uko huru. Hawa ni Deaf, Bungoma Deaf Community. Mili pia ako kwa hiyo kiwango, tena pia mtoto ako kwa hiyo kiwango pia. Sasa tunawaeleza waseme majina yao. Kwa majina yake anaitwa Kuloba, kutoka wapi? Bungoma Deaf Community. Hawa pia ni washirika wa kanisa lao, wako pia na wakubwa wao. Kila mtu ajitambulishe jina. Wewe unaongea.
Bwana Yesu asifiwe. Ah, sidhani mimi ni bubu lakini these people have been my friends by the way tangu kitambo. I normally work with them kila mahali wanaenda tunapatana kwa sababu ni marafiki zangu sana. Na nimekuja hapa kwa sababu hii the same case ya mama, niko na my sister, I mean, pia ako kama ule kwenda zake, na hata vile tuliona kwa group nikasema hapana, I must have to attend this burial so that I know what is going on. So mimi ningependa tu kusema pole mom. Najua it happens a lot, but shikilia roho, usikuwe na wasiwasi, things will be okay as long as God is there. Usikuwe na wasiwasi. Na pia apart from it all, kanisa, kusema ukweli, ningependa kuwashukuru pia kwa yenye mmefanya because it's not easy at all. Nimesikia na hata ningependa nitembelee kanisa nijue iko wapi so that we are come back together. So kwa majina naitwa Emmanuel Nakaka, na mbarikiwe sana.
Kwa majina anaitwa Lazaro Emilingat, anatoka Bungoma. Anashukuru sana. Kwa majina anaitwa Paul Wafula, yeye ni mchungaji Church of the Deaf. Kuna ingine iko Bungoma, kuna ingine iko Sangalo. Yeye pia ni part of our family, amekuja kuambia mama pole. Mwenyezi Mungu amechukua mtoto, usikasirike, tuliza roho na Mwenyezi Mungu atakupa mapumziko. Brothers and sisters, I greet you all. Kwa majina naitwa Fernandes Mabonga. Kwa kweli akiona Mildred anamwonea imani sana. Mtoto pia amefariki, mtoto mlemavu, lakini Mwenyezi Mungu anajua mpango wake, amechukua roho yake. Anashukuru sana akisema mumuombee. Hata yeye pia anasema ni relative kwa upande wa mama Mildred. Mama wanatoka Siaya, lakini sasa ametoka huko, anasema mama yake ni shangazi, anaitwa Mary, anatoka Muhuma. Sasa mama alienda muda akoleka huko Siaya, anajua vizuri sana, naye sasa ni relative. Tumuombee sana. Pia shule walisoma wakiwa wote pamoja, walisoma Mumias, walilelewa wote kwa shule. Anamwombea sana. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Brothers and sisters, anawashukuru sana kwa kuja hapa. Yeye ni cousin to Mildred, amepoteza mtoto Mary, amehurumisha sana. Yeye amekuwa amemsaidia kwa sababu yeye ni deaf community, juu pia yeye anajua huko ametembea naye, amemsaidia kiasi, wameongea, ametoka amerudi Bungoma. Yeye anaishi Bungoma. Kwa majina anaitwa Francis Sikuta.
Asanteni. Anashukuru Mwenyezi Mungu. Wanafamilia, kila mtu hamjambo. Anashukuru sana kwa majina, anaitwa Mary Chepkorir. Ana huzuni sana kwa Milly kupoteza mtoto. Ni kweli mara ya kwanza yeye kukutana na Milly akiwa na mtoto alikuwa na Sami. Sasa venye hata akiwa na mume wake anaitwa Evans walikuwa wanakuja wakiangalia mtoto, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu. Anasema ni huzuni sana kupoteza mtoto, lakini simama wima, Mungu anakupenda. Deaf community kweli wamekuja, wamecontribute at least kuona kuja kumpa pole. Alafu na deaf community moja hajafika hapa, ametuma huyu kurepresent akasema anampa pole, anaitwa Amina Hassan Hussein. Anasema shukrani wote, barikiwe.